Tumejiandaa kwa ajili ya katiba. Mbona kama tumekaa wanyonge kidogo kweli? Haya basi, mimi sitakuwa na kazi kubwa sana. Jukumu langu ni kwa ajili ya kusimamia utaratibu wa watu kuweza sasa kuingia kwenye mjadala, na ili tuwe fair na kila mtu apate nafasi, mchangiaji hataruhusiwa kutumia zaidi ya dakika 3. Kwa hiyo dakika 3 angalau kila mmoja akitumia, naamini at least karibu wote tutapata nafasi ya kuzungumza. Kama muda uko umebakia baada hapo, labda tutaangalia kama kuna mtu atakuwa na ya kurudia, lakini tujitahidi sana kuobserve muda ili angalau tuweze kuwa fair, kila mmoja aweze kupata nafasi. Lakini kabla sijaanza kugawa mic kwa ajili ya mjadala, naomba nitumie nafasi hii kwa ajili ya mimi kuchokoza baadhi ya mambo ili wawasilishaji wetu watakavyokuwa wanahitimisha wanaweza kasaidia kurespond kwenye baadhi ya mambo. Moja ya jambo ambalo ningependa kulitoa kama ni sehemu ya chagizo ya mjadala, kutoa changamoto hii, ni kuhusiana na swala la sheria ya mapitio ya katiba. Nimeona kuna maoni ambayo yametolewa kwamba itabidi sheria itungwe vipya. Sasa mimi swali langu ambalo napenda kuliibua kwenye hili, kama tukitunga sheria vipya, je, hadhi ya rasimu ya Warioba ambayo ilitokana na sheria itakuwaje? Itakuwa bado ina hadhi kama ni rasimu au itakuwa ni kitu kingine kwa sababu sheria itakuwa imeshakufa? Lakini sambamba na hilo, imezungumziwa sana swala la mvutano wa kimaslahi kwamba palikuwa na makundi ya kisiasa, kila watu walikuwa wanavutia upande wao na ikapelekea mchakato ukakwama. Sasa labda wawasilishaji baadaye watusaidie kutokana na uzoefu, kwa sababu walikuwemo mle, wanafikiri ili tusipite njia hiyo tena ambayo tulijikwaa mara ya kwanza. Kwa sasa hivi mchakato ukianza, tufanyeje ili kuweza kukwepa kihunzi hicho? Na tukijua kabisa kwamba mchakato unaanzishwa na wanasiasa wale wale, sheria ya utungaji lazima litatungwa na bunge hilo ambao wana maslahi, kwa sababu mchakato lazima kwa mujibu wa katiba unahitaji utungiwe sheria. Kwa hiyo bunge litatunga na ni bunge lenye watu wenye maslahi hiyo hiyo. Tunafanyaje ili tusiweze tena kurudi kule ambako tulipata mkwamo mara ya kwanza? Kwa hiyo natoa kama swala la uchokozi, lakini na wachangiaji pia wanaweza wakaliona. Lakini jambo jingine kwamba kama tukiamua labda ikakubalika tupitie na rasimu ya Warioba baada ya kuifanyia labda maboresho, nimeona mwasilishaji alisema ikibidi tuende kwenye kura labda ya maoni. Sasa kura ya maoni itasimamiwa na tume inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi ambayo ipo kwenye mjadala mpana na yenyewe bado kuhusu neno uhuru lenyewe bado ni mjadala. Ni kwa kiwango gani itaaminika kwenye mchakato kama ukianzia hapo. Kwa naomba na lenyewe labda kwenye mjadala wetu tuweze kuliangalia. Lakini jambo la mwisho ni kwenye muungano. Na nitaomba labda ndugu yangu Mshamba pengine kwenye hili anaweza katupa maoni mazuri sana kwamba swala la muungano inaonekana wengi wanachagiza muungano wa serikali tatu. Lakini ukiangalia muungano wa serikali tatu ni kwa sababu watu hawapendi serikali moja. Sasa mimi swali langu, kama tukiamua kuwa na, kwa mfano tukiamua kutoka kwenye serikali mfumo tulionao sasa tuende serikali tatu, je, stability ya serikali ambayo itakuwa ni ya muungano itakuwa ni ya uhakika kwa kiwango gani? Is it realistic kwamba tutakuwa na serikali ambayo ni ya muungano ambayo ni stable? Na wakati huo tukumbuke kwamba moja ya mambo ya muungano ni mambo ya ulinzi na usalama wa nchi. Sasa tukiwa na serikali ya muungano ambayo vyanzo vyake vya mapato ipo dhaifu, je, tunaamini kwamba nchi itabakiwa kuwa nchi au inawezekana kabisa ikatokea kama Soviet ya zamani baada ya kutokea hilo? Kwa hiyo hizo ni moja ya hofu ambazo zinaibuka. Kwa hiyo naomba kwenye mjadala pia tuweze kujipitisha na kuweza kuliangalia hilo. Kwa hiyo baada ya kuwa nimechokoza hayo, nitaomba sasa tuingie kwa washiriki kuanza kutoa maoni. Kwa hiyo naomba walioshika microphone nijue wapo upande upi na upande upi.
Nitakuwa na ruhusu upande mmoja huku upande mwingine.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.